Karibu katika mtanange wa Vodacom Ligi Tanzania.
Na kumbuka ninayekualika katika matangazo haya mimi naitwa Hassan Ahmed, nitakuwa nawe kuanzia sasa mpaka pale tamati ya dakika zote 90. Sasa ni kona hiyo kwa upande wa Ruvu, anakwenda kuanza haraka haraka. Mohamed Isa Banka ingiza ndani kule, cheza kwa kichwa, bado Zuberi Dabi katika michezo mingi tu. Nafasi tena Martin ingia na kwenda kulala kwa uzuri kweli kweli, mlinzi ule Khalfani Mbaruk, naweza ukamwita Twenye, bado Fuluzulu Maganga upiga mpira mrefu mbele ule, tuone nam amewahi mlinda mlango kwenda kunusuru dhahma ambayo ilikuwa inaelekea langoni kwake. Khalid Adam, coach huyo wa Mwadui FC, hana matokeo mazuri. 1 2 3. Abdurrahman Musa ingiza ndani kule, cheza bado nafasi hiyo, ingiza tena ndani kule, na kaa uzuri mlinzi na anakwenda kuondosha mpira ule, bado nafasi kwa Ruvu kuweza kujiandaa tena kuona wanafanya shambulizi hili. Abdurrahman Musa, mpira unamgonga ule, mwamuzi ametafsiri ni madhambi yale bila shaka. Naam, ni mtu anatafanya nini? Weka ndani mpira ule, cheza kwa uzuri kweli kweli, mlinzi ule Musa Mbisa. Nafasi kwa Ruvu Shooting, amepita Edward Salvatori, weka mpira ndani kule, cheza uzuri sana Khalfan Twenye, ndiye ameweka pembeni kule, ameukuta naam, ameukuta kwa uzuri, anampunguza mmoja ule, anaiweka pasi mchungulio ile Ismail Ali yule, utakumbuka ni Salvatori atafanya nini? 1 2 3, weka Majalo ndani kule kwa uzuri kweli kweli, Khalfan Twenye anakwenda kuondosha mauzauza yale. Nafasi ya kujiuliza kwa vijana wa Mwadui, anaingiza Majalo ndani kule, cheza uzuri kweli kweli mlinzi yule, na mwamuzi pia amemuona madhambi, afanyiwa madhambi mlinda mlango wa Ruvu Shooting Stars Ismail ni Abdullah Rashid Abdullah. Poteza tena Abdurrahman Musa. Musa jaribio la mbali, cheza uzuri mlinda mlango. Mpira fulani hivi ambao Abdurrahman Musa alikuwa anamchungulia mlinda mlango, akaenda akaupiga mpira ule. Martin Sanya ndiye mwamuzi katika mchezo huo leo. Wamekwisha anza haraka haraka. Khalfan Twenye ameupiga mpira mwingi, weka ndani kule, Mwadui FC wanatangulia hapa. Deogratius Anton anawatanguliza wachimba madini wa almasi hapa Kishapu mkoani Shinyanga. Mwadui 1, Ruvu Shooting Stars bado wanafanya subira. Ilipigwa kama wa mzaha mzaha hivi, Deogratius Anton alikwenda akajitenga katika eneo sahihi, akimtazama mlinda mlango wapi amekaa Abdullah Rashid Abdullah, akaona tayari amesogea, akaujaza mpira ule moja kwa moja kuna kokimia 1-0. Dakika ya 21 ya mchezo, Deogratius Anton anawatanguliza Mwadui hapa. Mwadui 1, Ruvu Shooting Stars hajapata kitu tena, ingiza ndani kule Anton, kwa uzuri mlinzi ule. Ni Mwadui wameamka, weka ndani kona kule, mchezo na ambao unakwenda nje ule. Mekushaanza tena Fulizulu Maganga, Ruvu Shooting wanajiuliza, ingiza ndani kule, cheza kwa uzuri kweli kweli. Mlinzi ule aliruka juu na kwenda kucheza na kichwa mpira ule kuona lango. Amekaa uzuri mlinzi Ismail Ali, babatiza mpira ule bado. Weka ndani tena mkwaju ule, cheza uzuri mlinda mlango. Upande wa Ruvu Shooting Stars, Maganga Fulo anaweka ndani kule, nafasi kwa Ruvu kwenda anautoa mpira ule kwa uzuri kweli kweli. Isha Shaban, Majidi Muhidin, Mohamed Isa Banka, Banka kwenda nje. Mohamed Isa Banka alikwenda akajaribu shuti la mbali mbali hivi, lakini mpira ulikwenda ukakatika ule, na mwamuzi ametafsiri ni madhambi ambayo amefanyika kwa Ayub Kitala. Chubi akimtafuta Salum Chubi, huyo anaondoka. Chubi cheza uzuri mlinda mlango, piga kama hapigi hivi. Salum Chubi akakunjuka. Radius Mwekea tena mpira mzuri kweli kweli ule, mimina ndani kule, cheza, unamtoka bado nafasi hiyo. Weka ndani Banka kule, lakini unakwenda na mabatizo, unarejea tena, bado nafasi kwa Ruvu Shooting. Radio Salvatore ingiza ndani mpira ule, anaucheza na kichwa ule, kama bado hivi bundi anazengea zengea hapa. Amekwisha kuanza haraka haraka akicheza na kiza ndani kule, mpira unakuwa ni mwingi na pia anakwenda kucheza kwa uzuri Renatus Ambrose. Mwamuzi anasema ni madhambi yamefanyika ambayo amekwenda kufanyika wa kushoto, naam, alikwenda akapigwa mwamvuli ule. Ismail Ali atafanya nini? Nafasi Ali, mpira ulikuwa hujajaa vizuri katika mguu ule. Haya, Anton Chop, mpira kwa uzuri ule, cheza kwa uzuri kweli kweli, ilikuwa katika timing nzuri mno, poteza mpira ule, ingiza ndani nafasi hiyo. Anton Deogratius jikunjua vizuri, cheza unamtoka mlinda mlango bado, weka ndani tena kule. Kibendera cha mwamuzi kimenyoka hapa, kibendera cha mwamuzi kimenyoka hapa, akiashiria kwamba ni offside. Angalia mpira wa kwanza tu ambao aliwekewa akakunjuka kweli kweli, kaenda mlinda mlango akaucheza. Unaweza ukajiuliza mlinda mlango aliucheza ule mpira. Ameiweka pembeni kwa uzuri kweli kweli kule, atafanya nini Anton? Na ameiweka pasi mpenyezo, lakini moja kwa moja kwa haya Deogratius kauchopu mpira ule, weka ndani kule, cheza uzuri kweli kweli. Abdullah Rashid Abdullah nusuru dhahma zile ambazo zilikuwa zinakwenda langoni kwake, alikwenda akapiga ile shuti ambayo unaweza Hussein Lila, weka kona ndani kule, mwamuzi anasema ni mpira huo wa goal kick. Abdurrahman Musa ingiza ndani kule, anacheza uzuri kweli kweli Musa, moja kwa moja huku kwa Isa Shaban Chubi, mpira umekuwa ni mwingi, umekwenda nje ule. Kati mchezo wa pili wakacheza, ilikuwa March 2, 2019, Ruvu Shooting kupata ushindi wa magoli 6-2 dhidi ya Mwadui. Mara ya tatu kukutana ilikuwa ni Mohamed Isa Mwite Mo Banka. Mwamuzi ametafsiri ni madhambi yale Tibwa Yanga, na sasa yuko African Sports ya pale Tanga. Sasa haya, nafasi hiyo kwa upande wa Mwadui, watafanya nini? Bado nafasi, mpira unambamba ule, lakini mwamuzi anasema mpira umeguswa na mkono, utachezwa kuelekezwa katika. Abdurrahman Musa amempunguza uzuri ule, anaondoka Abdurrahman Musa. Musa namna gani Abdurrahman? Kipenga cha mwamuzi kinapulizwa kuashiria kumalizika kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Hawa ni wanafunzi ambao wamejitokeza, wako nje kabisa ya uwanja, wamepanda juu ya miti kushuhudia tu. Deogratius Anton anakuwa ndio shujaa dakika ya 21 ya mchezo. Mimi ni Hassan Ahmed, ni refari wa mchezo Martin Sanya, muda wote anakwenda kupuliza kipenga. Naam, salamullahi alaik bimaratan ukhra, karibu tena kwa mara nyingine tena katika uwanja huu wa Mwadui Complex hapa Kishapu mkoani Shinyanga, kwa bao 1-0. Weka ndani kule, lakini Musa Mbisa anakwenda na ukamata mpira ule. Ni mchezo wao kati yao na Mbeya City, walipata magoli 2-1. Azam walikutana nao mapema mapema hivi wakakubali kibano cha magoli 3-0, na Namungo pia waliwafunga katika uwanja wao huu. Ameweka pasi ndefu ile, yuko onside, nafasi hiyo, ingiza ndani kule, Abdurrahmani Musa poteza nafasi hapa. Assalam, alikwenda akapoteza nafasi hapa baada ya majalo mazuri kabisa ambayo aliingizwa na Abdurrahman Musa. Mwamuzi ametafsiri. Abdurrahman Musa amekwenda kufanyiwa madhambi na Isa Shaaban, matumizi ya nguvu. Naam. Ninachokiona na wewe unakiona. Kona ya sita sasa ameiweka pembeni kule Ismail Ali, huyo anaondoka, ameshaingia ndani ya kisanduku. Ismail Ali, Ali kwenda nje. Ismail Ali aliupata mpira mzuri hivi akatisha kama anapiga akauburuza. Zuberi Dabi anaiomba ile, Mohamed anakataa, anaondoka Mohamed Isa Banka amekwenda amefanyiwa madhambi, ni foul kwa upande hiyo hapo. Alikuwa anataka kupasua katika msitu ule, lakini walinzi hawakumpa nafasi. Sogea huku. Hapana, yule sio Abubakar Kambi aliyepata kadi ya njano, ni Salum Chubi.
Abdurrahman Musa alikwenda akajaribu mpira ule, lakini Mo ameingiza ndani ile. Abdurrahman Musa ingiza ndani kule, cheza uzuri sana mlinda mlango. Bado kona. Utakuwa unafanya makosa usipomsifu mlinzi, kwa sababu ukimwangalia atafanya nini? Ima ameichop kwa uzuri kweli kweli. Zuberi Dabi ameitenga. Martin namna gani hapa anapoteza. Kacha ile akaitenga. Kati Charles Bond na Mohamed Banka ameichopu nzuri ile. Fuluzulu Maganga ameingia kwenye kisanduku anakaa uzuri kweli kweli. Abdul Majid Muhidin anauondosha mpira ule, wanaondoka tena. Nafasi hiyo kwa upande wa Mwadui FC, bado mlinzi anakwenda anamdhibiti ile, mwamuzi anatafsiri ni madhambi ambayo amefanyika. Ule Chubi Salom amesimama imara, lakini mwamuzi naam, ni dhahiri shahiri alikwenda akazuiwa. Tatu, weka mpira ndani kule, cheza uzuri mlinda mlango amewekewa tena nzuri ile. Ismail Ali huyo, Ismail, mwamuzi ametafsiri ni madhambi. Wachezaji aushi kweli kweli, miguu yake yote miwili iko vizuri mno, akiuficha mpira unaanza kuchechawa. Weka ndani kule, alikwenda kufanya Banka ameichopu nzuri kweli kweli, lakini ndio hivyo. Abdul aingiza ndani kule, Martin cheza uzuri sana mlinzi ule, anakwenda nje, nafasi yake inachukuliwa na Fuluzulu Maganga. Atafanya nini? 1 2 3. Maganga ameingiza ndani huku, lakini mpira unakuwa ni mwingi, moja kwa moja anakwenda kwa mlinda mlango. Naondoka Emmanuel Martin, Ema huyo amestop. Foul. Lila Hussein anapata kadi ya njano hapa. Weka mkwaju ndani kule, 1-1. Ni Emmanuel Martin, 1-1. Ruvu Shooting Stars wanarejea hapa tena. Ruvu Shooting wanarejea katika mpira wa adhabu ambao umepigwa ule. Angalia mpira ambao ulipigwa ule ukaenda ukaguswa kidoncho. Hiyo hapo Manuel Martin akausindikiza hivyo hivyo, kaenda moja kwa moja katika kimia kile. 1-1. Mwadui wananyosha mikono, wakati huo pia coach mkuu Khalid Adam haelewi hapa kinachotokea. Chaya Mohamed Isa Mwechebanka geza tena kwa Manuel Martin kwenda nje. Mwamuzi anasema hakuna madhambi hapo. Ismail Ali anataka kumchukua mzima mzima, lakini anakataa. Renatus Ambrose, Abdurrahman Musa, kama kumechangamka hivi hapa Mwadui ameuchop tena mpira kule ndani, lakini amekwenda amesimama kwa uimara mkubwa sana mlinzi ule. Mlinzi anakwenda anatibua mipango ile. Wakati huu anawaita wa kwenda kagongana, yule ni Zuberi Dabi. Haya, nikushaanza tena haraka haraka, atafanya nini? Mimina tena Majalo ndani kule, cheza na kule, babatiza na utoa mpira ule. Chaya bado Ali cheza na cheza na kichwa. Ah! Shoga Jackie anaupiga tena, bado anaongeza mjini kule, lakini anakaa uzuri kweli kweli, walinzi wale. Nafasi tena anakwenda anatibua mipango ile, mwamuzi anasema ni madhambi. Tulieni, tulieni, wewe nisubirie hapo. Naam, ni dhahiri shahiri alikwenda alidhamiria kucheza madhambi. Rejesha nyuma mpira. Naam, vijana nao kama wanajipanga hivi, Mwadui nafasi tena hiyo atafanya nini? Haya, giza ndani kule, anautenga kwa uzuri kweli kweli, bado tena anaekewa nafasi hiyo ndani ya kisanduku ile, mwamuzi anasema twendeni, hakuna madhambi hapo. Bado anang'ang'ana Ismail Ali, Ismail anaondoka, Ismail huyu hapo ndani ya kisanduku, weka ndani kule, namna gani hapo anapoteza. Naam, kuna mabadiliko ambayo anakwenda kufanyika. William Patrick ameingia hapa. Nafasi tena hiyo anapoteza, wekwa mpira mrefu kule, watafanya nini? Giza ndani tena kule, nafasi hiyo lakini anakwenda na uokoa mpira ule. Ondoka tena na Wallace Kiango.
Aiweka tena Ismail Ali, moja kati ya wachezaji rahimu mno. Kiango wale atafanya nini? Ingiza na ucheza na kichwa, lakini anakaa uzuri kweli kweli mlinzi yule na mlinda mlango. Cheza na Mohamed Isa. Mwite Banka amegusiwa tena Mohamed Isa ndani ya kisanduku. Isa namna gani Mohamed Isa hapa wewe? Kicheza na Salum Chubi. Huyo hapo Salum Chubi. Chubi! We! Anacheza na William Patrick aliyeingia punde. Mwamuzi anasema hakuna madhambi hapo. William amekwenda chini. Antwenye. Hiyo hapo. Alikwenda mzima mzima Khalfan Twenye. Tuone mpira wa adhabu huo utazaa nini kwa upande wa Mwadui. Weka mkwaju wa chini chini ule, lakini unakwenda pembeni ya lango. Ile sasa akicheza na Wallace Kiango, anampunguza mmoja. Wallace ameiweka nzuri kweli kweli kwa Ismail Ali. Anamwekea tena Wallace, afanye nini? Amemimine maji, maji amemimina, weka ndani kule, namna gani hapa wanapoteza. Abdurrahman Musa akicheza na Emmanuel Martin, amewekewa tena, atauwai, ameukuta nam. Wamekaa uzuri kweli kweli walinzi wale. Naondoka Wallace Kiango. Anaendelea kuwapunguza tu. Ismail Ali anaiweka nzuri tena ile. Weka ndani kule, namna gani hapo wanapoteza nafasi tena. Salum Chubi aliyekiwa pasi moja tamtamu hivi, akaenda akakung'uta akakung'uta kweli kweli. Musa anachanja mbuga, ameiweka tena nzuri, ataikuta Emmanuel Martin, ameikuta ndani ya box. Emma Martin anakwenda na uchezo uzuri kweli kweli. Musa Mbisa, nafasi tena kwa Salum Chubi, namna gani hapa? Hussein Lila. Lila inaonekana kama Khalidi Adamu amewaambia wapige mipira wakiwa nje ya box. Amri Msendi ndo anaingia. Acha nami nifanye mabadiliko hapa. Pasi ile mpira ulikwenda ukakataa. Ameiweka mpira katikati ile Mohamed Isa Banka, pasi mchungulio William, namna gani William Patrick. Haya, nafasi tena Abdurrahman Musa. Namna gani Abdurrahman hapa? Alipoondoka ndipo mpira ulipowekwa. Unakwenda Rijojo ama muda unakwenda matiti. Na amemkunja vizuri kweli kweli. Nafasi tena Jackson alichokifanya hakukipanga na Emmanuel Martin ameiweka ile pasi nzuri kweli kweli. Haya, Mohamed Isa Banka amemimina mpira ndani, namna gani hapa? Ismail Ali ameiweka pasi mchungulio, Ismail Ali amepoteza nafasi hapo, namna gani goalkeeper anakwenda na ucheza mpira ule. Anagongewa tena Jackson, ameiongezea mwendo ile, mwamuzi anasema mpira uliguswa na mkono. Eneo zuri utaona hiyo hapo. Naam, alilazimisha mkono ucheze. Ametoka wa Mwadui. Musa Chambega ameingia. Weka ndani kule, cheza mlinda mlango, kona. Weka ndani kule, lakini mpira unakuwa ni mwingi leo, unakwenda nje. Mohamed Isa Banka, Ismail Ali, good control, aliutia kuna kopakacha ule mpira. Aliweka kuna deep freezer ile ama kuna kopakacha. Deogratius Anton. Lakini mlinzi ule alikwenda akafanya kazi yake. 1, 2, 3, atafanya nini? Weka mkwaju wa chini chini, hakuna anazuia ule. Rudisha nyuma, back pass, anautia tena mjini kule. Naam. Mwamuzi Martin Sanya anakwenda kupuliza kipenga kile kuashiria kumalizika kwa dakika zote 90. Round ya 10 ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Full time hapa Kishapu, Mwadui 1, Ruvu Shooting 1. Mimi ni Hassan Ahmed. Sina la ziada, nilikuwa nawe sanjari kabisa kwa dakika zote 90. Kama ilivyo kwa Waswahili wanasema mambo yana mamboe na mwisho una mwishoe. Na hii ndiyo tamati ya dakika zote 90 kutoka hapa Shinyanga. Hadi wakati mwingine tena, asante na kwaheri kwa sasa.